Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba utukufu, ninakushukuru kwa ajili ya siku nzuri ya Jumatano ya leo ambayo Bwana umeifanya kwa utukufu wa jina lako. Ninakushukuru Mungu ambaye umetujalia neema na nafasi nzuri sana ya kukutumikia wakati wa usiku ulipoturuhusu kupumzika, na kwa neema yako Roho Mtakatifu umetupa neema ya nafasi nyingine ili Mungu tukaweze kukutumikia wewe. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu kwa neema hii. Na ninakushukuru sana kwa asubuhi hii iliyopata kibali machoni pako ili tukaweze kujifunza neno lako tena la uzima. Mungu wa neema yote, ninakushukuru na ninakukaribisha Bwana. Karibu ukatufundishe neno lako. Tuko tayari kwenda kusikia, tuko tayari Bwana kwenda kufundisha na wewe, tuko tayari kwenda kuonywa na wewe, tuko tayari kwenda kufunguliwa na kuwekwa huru katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, kwanza ninamshukuru Mungu ambaye ametulinda usiku mzima na kipekee sana ametukirimia neema ya nafasi hii nzuri tuweze kukutana na kuendelea kusonga mbele katika kulitumikia kusudi la Mungu. Na mimi ninamtukuza Mungu sana kwa ajili ya nafasi hii nzuri sana katika kuendelea kulitumikia kusudi lake. Lakini kipekee kabisa ni kushukuru wewe ambaye kwa sehemu umekuwa ukiniombea. Mungu akubariki. Kuendelea kujibidisha hivi kufundisha neno la Mungu inahitaji watu nyuma yetu ambao wanatuombea ili tuweze kutiwa nguvu. Na mimi ninakushukuru sana wewe ambaye umekuwa ukijitoa kwa ajili yetu kwa kutuombea. Maombi yako sio bure katika Bwana. Nimekuwa nikijifunza na wewe somo maalum namna ya kukutana na Mungu kila siku katika maisha yetu ya kila siku. Na kwa sehemu kabisa Roho Mtakatifu amekuwa akitujalia kujifunza vitu fulani fulani siku kwa siku. Na leo ninataka niseme hivi, Mungu anavyomuita mtu katika kusudi lisilo la kawaida, huwa ana desturi ya kumuondoa mtu kwenye eneo moja na kumpeleka eneo lingine. Mungu anapomuita mtu kwa kusudi maalum, huwa ana desturi ya kumuondoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine ili akaweze kufiti katika lile kusudi ambalo Mungu anataka aweze kufiti. Kutoka sura 3 kuanzia mstari wa kwanza anasema, basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midian, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Musa akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Musa akasema, mimi hapa Bwana. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, wala hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate Kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Pendo mwana wa Mungu, kama nilivyotangulia kusema, nimekuwa nikijifunza na wewe siku mbili, leo ni siku ya tatu, kwa habari ya namna ambavyo Mungu anaweza kututokea katika maisha yetu ya kila siku. Na msingi wa kujifunza jambo hili, ninataka nikutamanishe kuwa na shauku ya kukutana na Mungu siku kwa siku. Uwe na shauku ya kutamani kumwona Roho Mtakatifu akijidhihirisha kwenye maisha yako. Katika historia ya ulimwengu, Mungu ameendelea kujidhihirisha kwa wanadamu. Amejidhihirisha yeye mwenyewe kwa wanadamu kwa njia ya upendo, kwa njia, kwa tabia isiyokuwa ya kawaida ya kibinadamu, kwa kupitia utu wake yeye mwenyewe, kupitia utatu wake mtakatifu. Huyu Mungu ameendelea kujidhihirisha yeye mwenyewe kama Mungu wa kweli ambaye yupo katika utatu mtakatifu. Mungu Baba ambaye hakuna mwanadamu aliyepata kumwona, lakini Mungu Mwana Yesu Kristo ambaye ndiyo neno lake alifanyika kuwa mwili na akaishi katikati yetu, lakini pia Mungu Roho Mtakatifu ambaye anaendelea kutulinda, kutuongoza, kututia nguvu, kutufundisha na kufanya mambo kadha wa kadha. Mungu Baba anaishi mbinguni. Yesu ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi akiwa na mamlaka ya kutawala dunia nzima, ulimwenguni na mbinguni. Na huyu Roho Mtakatifu yeye yuko active hapa duniani akiliongoza kanisa. Roho Mtakatifu mara kadhaa wengi wetu kwenye kanisa hatujaweza kumtilia maanani, na unaweza ukashangazwa kidogo na jambo hili, na sijajua tu kwa namna ya kipekee nimekuwa nikisikia msukumo mkubwa sana wa Roho Mtakatifu kuendelea kutusemesha kwa habari ya jambo hili. Na mimi ninamshukuru sana sana huyu Mungu ambaye anaendelea kutusaidia siku kwa siku. Nitaka kusema jambo hili, mpendwa mwana wa Mungu, kwamba huyu Mungu tunayemtumikia ni Mungu ambaye anapomuita mtu, huwa anapomuita mtu kwa kusudi maalum, huwa anamuondoa kwenye mazingira ambayo aliyoyazoea ili akaweze kulitumikia kusudi la Mungu ipasavyo. Hiki ndio kitu ambacho ninataka nikizungumze siku ya leo. Mazingira ambayo sisi tunaishi, mpendwa mwana wa Mungu, wakati mwingine yanakuwa magumu kwa sababu ya mazingira ambayo tunayaishi, kwa sababu ya mazingira ambayo tumeyazoea. Na kwa kusudi hili Mungu anapoamua kumuita mtu, ni nadra sana kumwacha katika maeneo yale yale. Mara kadhaa huwa anambadilishia maeneo ili akaweze kulitimiza kusudi la Mungu. Yeye ni Mungu ambaye huwa ana tabia ya kuondoa mazoea. Unajua sisi wanadamu huwa tunasumbulia wakati fulani na roho ya mazoea. Roho ya mazoea huwa inasumbua watoto wa Mungu na hivyo kusababisha Roho Mtakatifu asijidhihirishe kwa ukamilifu ndani yao. Lakini mimi ninakuombea wewe, Mungu akupe neema ya kutokumzoelea. Mungu akupe neema kila wakati utamani kumwona Mungu kwa upya. Na hata katika mwezi huu wa tano ninakuombea neema Mungu akakutane na wewe kwa upya kabisa, ukaweze kuona ukuu wa Mungu katika maisha yako katika mwezi wa tano ambao Mungu ameweka mbele yetu. Mpendwa mwana wa Mungu, kuna vitu Mungu anavifanya kwenye maisha yetu. Kuna vitu, kuna mazingira Mungu anatutokea kwenye maisha yetu akiwa anakusudi uzoefu huo ambao ametupa sisi na sisi tukauonyeshe kwa watu wengine. Mungu hajaniokoa mimi na wewe bure. Ametuokoa ili tuweze kuwasaidia na wengine, tuwaweze kuongoza wengine pia kwenye wokovu huu ambao Kristo ametupa. Hajatuokoa bure, hajatuokoa bure tubaki kukaa kujaza mabenchi kwenye makanisa. Hapana, Mungu ametuokoa kwa kusudi. Bwana Yesu ametuokoa akiwa na kusudi. Yeye ametukomboa ili na sisi tukafanyike kuwa wakombozi kwa watu wengine. Ametuweka huru na sisi tukaweza kuwasaidia watu wengine wawe huru. Mungu ametuponya kwa sababu anataka na sisi kwa mikono yetu tukaponye watu wengine. Kuna mambo Mungu amefanya kwenye maisha yetu, anataka na sisi tufanyike kuwa mfano kwa watu wengine. Ametusaidia sisi kusamehewa uovu, makosa na dhambi. Anataka na sisi tuwasaidie watu wengine waweze kufikiwa na neema hii ya wokovu ambayo Kristo amefanya ndani yetu. Kristo asingeweza kutuokoa bure tu. Kristo asingeweza kutuponya bure tu. Ameonyesha upendo wake na sisi tukaudhihirisha kwa watu wengine. Sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hekalu hili sisi kwa mikono yetu, kwa vinywa vyetu, kwa namna isiyokuwa ya kawaida tunapaswa kubariki watu wa Mungu. Tunapaswa kubariki na wala sio kulaani. Anatamani kutuona sisi tunabariki na wala sio kulaani. Baraka za Mungu ambazo ameachilia juu yetu sio za kwetu tu, sio za kwetu na kujivunia sisi tu, lakini anataka kwa baraka hizi hizi tuzidhihirishe na kwa watu wengine waweze kujua huyu Mungu wa baraka, waweze kujua kama kumbe Mungu anaweza kubariki. Bwana Yesu hawezi akafanya vitu kwa bahati mbaya tu, hapana. Wakati fulani Bwana Yesu akawa anazungumza mfano mmoja katika kile kitabu cha Mathayo, ile Mathayo sura ya 25, ukianza kusoma kuanzia ule mstari wa 31, anasema hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha hukumu cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njoni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi, yani sina mavazi, mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyowatendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula, na vitu kama hivyo. Bwana anavizungumza. Mpendwa mwana wa Mungu, dhamira yangu ninataka kusema nini? Bwana Yesu hawezi akashuka physically kwenda kuwatembelea wagonjwa. Bwana Yesu hawezi kwenda kwenye gereza la Isanga au la Butimba au la Ukonga au gereza lolote lile kwenda kuwatembelea wafungwa. Bwana Yesu hawezi kuja physically kwenda kuwatembelea watu ambao wamepoteza tumaini, wala hawezi kuwaponya walio, hawezi akashuka physically kuwaponya wagonjwa, kuwaponya waliovunjika moyo, kuwaponya walio na stresi. Lakini anachokifanya, anatumia miili ya watakatifu ambao ni mimi na wewe. Yeye anataka kujidhihirisha kupitia sisi. Mpendwa mwana wa Mungu, Jumatano ya leo ninataka nikufumbue macho, ujitambue. Mungu anataka kunitumia mimi na wewe kuwafikia watu. Watu hawawezi wakamuona Yesu isipokuwa kupitia mimi na wewe. Kwa hiyo huyu Mungu ndiyo maana anatutengeneza. Huyu Mungu ndiyo maana anafanya urejesho ndani yetu. Ametupa nguvu yake isiyokuwa ya kawaida. Ametupaka mafuta. Ameliweka neno lake na jina lake juu yetu. Lazima twende tukawaambie watu, tukawadhihirishie huyu Yesu, tukawatumikie watu. Oh, Yesu hajabadilika, ni yeye yule jana na leo na hata milele. Utendaji kazi wake ni ule ule. Mungu sio tu kwamba anawatumia mitume, manabii, wachungaji, walimu, wainjilisti, Wazee wa kanisa, mashemasi, Lakini pia anatumia watu wa umri wowote, wa jinsi zozote, wa taaluma zozote, watu wa aina zozote. Mungu amekuwa akiwatumia katika historia ya maisha ya kibinadamu na amekuwa akifanya mambo makubwa katikati yao. Nikutie moyo, mpendwa mwana wa Mungu. Mara kadhaa nimekuwa nikiwatia moyo watu ambao wamekuwa wakifikiri kwamba kazi zao za taaluma ambazo wanazo wanafikiri kwamba ni za Kaisari. Ndugu, sio za Kaisari. Huo ni wito wa Mungu ambao Mungu amekuweka hapo kwa makusudi maalumu uweze kulitimiza kusudi lake, kuokoa roho za watu, kuwapeleka kwa Yesu. Wewe unalo kusudi la Mungu. Wito, taaluma ulionayo ni wito wa Mungu ambao Bwana ameweka ndani yako uweze kulitimiza kusudi la Mungu. Kwa hiyo nikutie moyo katika jina la Yesu Kristo, tunapoendelea kusonga mbele kumtumikia Mungu katika mwezi huu wa tano, hebu ujitambue kwamba liko kusudi la Mungu ndani yako, uko wito ambao Bwana anataka utimize kwenye maisha yako, na mimi ninakuombea. Inawezekana wewe sio daktari, inawezekana wewe sio injinia, inawezekana, lakini Bwana amekuweka hapo ili uweze kutimiza kusudi la Mungu katika wito ambao Bwana amekupa. Katika jambo lolote unalolifanya chini ya nchi, liko kusudi la Mungu ambalo Mungu anataka wewe ulitimize pamoja nami. Ninataka leo tutambue jambo hili kwamba kuna wito. Na inawezekana labda wakati mwingine maskini wa Mungu, Mungu alituita kwa namna ambayo sio ya kawaida, halafu hatukuweza kujua. Lakini wakati mwingine inawezekana tulikataa. Oh, sasa ni wakati sasa wa kutokukubali tena kukaa kwenye mazingira ambayo wewe hauwezi ukawa unafikiria namna ya kumtumikia Mungu. Sikiliza, umri sio mpaka, umri sio mpaka. Ibrahim akiwa na miaka 75, Mungu anamuita kuiacha nyumba yao na watu wake. Anamwambia toka katika nyumba ya baba yako, na mimi ninataka nikupeleke mahali tuweze kufanya kazi pamoja na wewe. Usiangalie kwa habari ya umri. Una umri wa miaka mingapi? Yesu anataka kukutumia. Unaweza ukawa unajiona una miaka 40, una miaka 50, kana kwamba unafikiri kwamba uweze ukakaa na kuihubiri injili ya Kristo. Sikiliza, katika umri huo huo ulio nao, Yesu anataka akutumie. Yesu anataka akutumie kulitimiza kusudi lake. Yesu anataka akutumie kuyatimiza mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Yesu anataka akutumie ndugu. Yesu anataka akutumie katika majira na nyakati hizi ambazo kizazi hiki kimechanganyikiwa. Kizazi hiki kinamhitaji Mungu. Familia zetu zinamhitaji Mungu. Jamii zetu zinamhitaji Mungu. Ndugu, tuko kwenye kipindi ambacho tunamhitaji Mungu kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Sijajua kama uko tayari. Mimi ninatamani kwenda kuomba na wewe. Sijajua kama ndani yako unasikia utayari wa kwenda kumtumikia Mungu. Na nitaenda kuomba kwa ajili yako wewe ambaye unasikia unatamani kumtumikia Mungu. Inawezekana mara kadhaa Mungu alikuita lakini hukuweza kurespondi, hukuweza kuitikia wito wa Mungu ambapo alivyokuwa akikuita. Mimi leo ninataka nikaombe kwa ajili yako. Na kabla sijaenda kuomba kwa ajili ya mtu ambaye anasikia wito, ningetamani sana kuomba na mtu ambaye asubuhi ya leo anataka kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Inawezekana kabisa kuna wakati Mungu alikuwa akikusemesha kwa habari ya wito wa kuokoka, lakini ulidharau, lakini ulibeza, lakini ulitukana matusi kama yote. Leo unasikia kuanguka miguuni pa Yesu kwa toba na msamaha. Niko tayari kukuongoza katika maombi ya rehema ili Mungu akaweze kukusamehe na kukutakasa. Hebu sema, e Bwana Yesu. Wewe ambaye uko tayari kumpokea Yesu asubuhi ya leo, sema, e Bwana Yesu. Wito hauwezi kuja hivi hivi ndugu, ni lazima uanze na hatua ya kwanza kabisa kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Biblia inasema kwamba hakuna jina lingine ambalo wanadamu tumepewa litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Mwana Kondoo Yesu Kristo. Kwa hiyo kama unataka kuokoka, unataka kwenda mbinguni, unataka kusamehewa uovu, makosa na dhambi, kiri maungamo haya pamoja nami. Sema, e Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala katika maisha yangu. E Bwana Yesu, ninaomba sasa ukanitumie upendavyo. E Bwana Yesu, ninakuomba unitume mahali popote unapotaka kunituma. Ninaomba unisamehe uliponipa wito na nikaukataa, lakini leo niko tayari kutembea kwenye wito huo katika jina la Yesu.
Amen. Kwanza hongera. Hongera sana mpendwa mwana wa Mungu kwa kuokoka. Hongera mno kwa kuokoka, na nikutie moyo, tafuta kanisa ambalo liko karibu na wewe, kanisa ambalo watu huwa wanakutanika kwenye maombi. Hebu tafuta kanisa ambalo liko karibu na wewe na uweze kujiunga nalo kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Kanisa ambalo linakutanika kwenye maombi na kujifunza neno la Mungu itakusaidia wewe kukua. Kwa hiyo ninakuombea neema ya Mungu, Mungu akaweze kukutumia katika mapenzi yake. Ninataka niombe kwa ajili ya mtu ambaye ana wito ndani yake, lakini pia kama mtu inawezekana pia ni mgonjwa, weka mkono wako kifuani ninapoenda kumwambia Mungu kwa ajili ya uponyaji wako. Yesu anataka kukuponya. Yesu anataka kukuponya Jumatano ya leo. Hebu weka mkono kifuani. Baba, ninakutukuza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hakika unataka kututumia wanadamu kuwaponya wanadamu. Unataka kututumia wanadamu kuwatia moyo wanadamu. Unataka kututumia wanadamu kuwainua wanadamu wengine. Na ndivyo ambavyo umenitumia tena hata mimi asubuhi ya leo. Na mimi nakushukuru kwa mtoto wako huyu ambaye ndani yake ana wito. Na kama Bwana ulivyoniita mimi katika hali ya udhaifu kabisa, ukanitumia na umeendelea kunitumia, umeendelea kunifinyanga, ndivyo ambavyo pia Bwana umemuita mtoto wako huyu, umemuita baba huyu, umemuita mama huyu. Ninamkabidhi mikononi mwako Bwana wa mabwana. Ninaomba Mungu ukapate kumsaidia sasa, maana anatamani kukutumikia, anatamani kwenda kukuvunia matunda, na mimi pamoja naye tumedhamiria Bwana tukuletee matunda, tukuvunie roho za watu zilizopotea, tukuletee matunda Bwana. Hata katika mwezi huu wa tano tunapoendelea kutumikia wewe, tunatamani tukuletee matunda. Na huyu ni zao moja muhimu ambalo na yeye amejitoa, anataka kutumikie. Baba, ninamkabidhi mikononi mwako wito huu ambao umekuwa ukipiga kelele ndani yake. Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba wito huu usinyamaze, sauti hii isinyamaze ndani yake, ikaendelee kupiga kelele mpaka siku atakapochukua hatua ya kwenda kukutumikia. Wito huu ambao umekuwa ukipiga kelele ndani yake, wito wa uinjilisti, wito wa uchungaji, wito wa utume, wito wa unabii, wito wa ualimu, Baba ninaomba usinyamaze kimya. Roho wa uzima usinyamaze kimya ndani yake, endelea kupiga kelele, endelea kupiga kelele Bwana mpaka atakapochukua hatua ya kuifanya kazi yako. Na mimi ninamwombea neema, ninamwombea neema kwa wito ambao umemuitia, kwa wito ambao Baba umemuitia. Ninamwombea neema ya kupiga hatua, ninamwombea neema ya kupiga hatua katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba ukamtie nguvu, ninaomba ukamwezeshe katika jina la Yesu Kristo. Nguvu yako Baba ikawe juu yake, wewe ukampe neema kupiga hatua na kuvuka kutoka hapa alipo katika jina la Yesu Kristo. Roho wa uzima, ninaomba ukamwezeshe sasa, ninaomba ukamwezeshe sasa, ninaomba ukamwezeshe sasa katika jina la Yesu. Roho ya hofu ambayo imekuwa ikimzinga, ninaipinga kwa mamlaka ya jina Yesu. Roho ya wasiwasi, roho ya mashaka, ninakuamuru kumwachia mtu huyu, ninakuamuru kumwachia mama huyu, ninakuamuru kumwachia binti huyu, ninakuamuru katika jina la Yesu kuachia maisha mtu huyu kwa mamlaka ya jina Yesu. Baba, ninaomba ukaachilie neema na mafuta mabichi ya wito mkuu katika maisha yake. Lakini pia Baba, ninamleta mtoto wako huyu ambaye amekuwa ni dhaifu, ni mgonjwa. Baba, ninamkabidhi mikononi mwako, Mungu wa uzima. Ninaomba nguvu yako ya uponyaji kwa ajili yake. Baba, ninaomba ukapate kumponya katika jina la Yesu. Nguvu yako ya uponyaji Baba, ninaomba ikawe juu yake. Nguvu yako ya uponyaji Kristo, ninaomba ikawe juu yake. Nguvu yako ya uponyaji Mungu, ninaomba ikawe juu yake. Ninaponya udhaifu na ugonjwa huu ndani yake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ndiye Yehova Rafa, Mungu tuponyaye, na mimi ninaponya ugonjwa ndani yake kama ulivyoniagiza kwamba popote nitakapohubiri Injili nisiache kuponya wagonjwa walioko katikati yetu. Baba, nami ninaponya ugonjwa huu, ninaponya udhaifu huu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaachilia nguvu yako, ninaachilia nguvu yako uponyaji, maana tumeziamini nguvu zako zinazotuponya, tunaziamini nguvu zako zinazotulinda, tunaziamini nguvu zako zinazotuwezesha. Nami asubuhi ya leo ninaachilia nguvu yako ya uponyaji Bwana ikawe juu ya mjoli wako huyu katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu. Baba, ninaachilia uwezo wako na nguvu yako ikapate kumwatamia. Na mimi ninakurudishia sifa, heshima na utukufu. Na kushukuru Mungu ambaye umenitumia kama chombo kisichokuwa na faida, lakini nikaweza tu kulitimiza kusudi lako jema. Hivyo Baba, ninakurudishia sifa, heshima na utukufu. Sipokei hata chembe ya utukufu wako Bwana, lakini sifa, heshima na utukufu vikurudia wewe Mungu unayetuwazia mawazo yaliyo mema katika jina la Yesu Kristo. Na ninaomba neema yako sasa iende pamoja na mtoto wako Jumatano ya leo.
Kila jambo analoenda kulifanya kwenye maisha yake, Baba, ninaomba mbaraka wako ukawe juu yake, ukambariki Mungu wangu, ukambariki na kumtunza, ukamfadhili Mungu wa neema, neema yako Baba ikapate kuwa juu yake. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu uko pamoja nasi. Usiache kusema nasi tena katika siku ya leo. Sema nasi Mungu katika mazingira yote ambayo tunaenda kuyafikia Bwana. Ninaomba Roho Mtakatifu ukaendelee kusema nasi, usituache peke yetu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu wangu aliye hai kwanza akubariki. Je, umeokoka kupitia neno hili la uzima ambalo Bwana amesema na wewe? Ningependa nipate jina lako tuendelee kukuombea. Tumekuwa na maombi maalum kuwaombea wote ambao wameokoka katika mwezi huu wa 5. Leo ni siku ya 3. Tumekuwa tukiwaombea. Na wewe kama ni sehemu ya watu waliokoka leo, usiache kunitumia message nipate majina yako kamili, nikuweke kwenye listi ya watu ambao tunawaombea, tunatamani kuona wakikua, wakimjua Mungu wa kweli. Lakini kama kutakuwa na jambo lolote pia yamkini unatamani kunishirikisha, ya labda kwa ajili ya maombezi au kwa ajili ya ushauri, namba zangu ni zile zile 0758 44 3873. Namba ni zile zile ambazo hazija kubadilika, 0758 44 3873. Utaweza kunipigia simu na tutaweza kuomba pamoja na wewe. Nikutakie baraka za Mungu. Mungu aliye hai akakubariki na kukutunza katika jina la Yesu. Amen.
Mtakatifu.